Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, idhaa yako inaikuwa kwa kasi sana duniani. Bwana ametulinda na ametupa uwezo na nguvu za kufika umbali huu. Jina la Baba liinuliwe na litukuke kabisa. Na Ijumaa ya tatu, yani tunaelekea wikendi ya tatu ndani ya Januari. Mwaka huu Bwana ameulinda, ni mwaka unaona unaenda vizuri sana. Maana Januari tayari tumepita, leo tarehe 17. Mungu ni mwaminifu na jina lake limeinuliwa milele. Mitandao ya kijamii yote, Facebook, X, TikTok, Google. Unapo Google tu Radio Fortune Africa unatupata vyema, maana mahali pale pana app na zina link. Tumia mojawapo, ingia ndani mwa Radio Fortune Africa. Zaidi ya yote, unapoenda YouTube unatupata katika njia iliyo bora nzuri kabisa. Unatufollow, una like, una subscribe, inakuwa jambo la maana sana. Mungu amekuwa mwema na ametusaidia kutamba mitandao ya kijamii. Bali na hayo, tunapoweka posta yetu siku zote katika mitandao ya kijamii tunaweka na link. Tumia hiyo link kuingia moja kwa moja mpaka ndani mwa Radio Fortune Africa na Mungu atakubariki sana. Kipindi hiki ni Kisima cha Matumaini na ni kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi masaa yale ya saa 12 asubuhi, ukiwa nami hapa na odha wako Mathew Ndeva, sauti ya kifalme. Nasema hivi, unaweza simama na kituo hiki ili tusalie hewani daima kwa kutuma mchango wako. Tunashukuru kwa maombi ambayo unasimama na kituo hiki na kikiombea siku zote. Ndio tumekuja na till number ya Radio Fortune Africa ambayo ni 4561 468, 4561 468. Ni baraka tele na Mungu atakuinua na kukubariki zaidi. Zaidi ya yote, pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari hii 0768 001740 popote ulipo, na Mungu atakulinda na kukubariki sana. Karibu kwa neno la matumaini, asubuhi njema kabisa. Kitabu cha nabii Isaya mlango 40 mstari ukiwa ni wa 28. Je, wewe haukujua ya kuwa Mungu wetu ni wa milele? Yeye halali wala hasinzii na wala hachoki. Wapa nguvu wale wazimiao, waongoza na kuwapa nguvu wale wachokao. Na vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Na hilo ndilo neno la Mungu asubuhi njema kabisa. Mpenzi msikilizaji wetu, neno la Mungu limekuja kwetu kwa wakati ulio mwema tena mzuri kabisa, ya kwamba Mungu wetu ni wa milele, anaishi na kudumu siku zote. Yeye halali wala hasinzii wala hachoki. Maana watu watachoka na kusinzia na kulala usiku, maana wana masaa ya kulala, maana wanafika mahali wanachoka, wana mwili wa kulala. Lakini Mungu wetu ni wa milele. Anasema yeye hachoki wala halali wala hasinzii. Natangaza asubuhi njema kabisa, Mungu akutie nguvu, maana anasema atawapa nguvu, nao watapaa kama tai, nao watapaa kama tai katika mabao mazito na kupaa kwenda mbali. Mungu akupe neema na nguvu ya kupaa katika anga yako. Nasema mwaka huu Bwana akupe kibali, akupe uwezo na nguvu za kupaa kama tai. Jambo la pili anasema wataenda kwa miguu wala hawatachoka. Natamani Mungu akupe nguvu mpya, nguvu za kuenda katika safari iliyo njema, safari iliyo ya kuinuliwa. Mungu akupe nguvu mpya. Walioona ya kwamba umechoka waone ukiendelea, maana Mungu yu pamoja na wewe. Mungu anakupigania. Msikilizaji wetu popote ulipo na mtazamaji wetu, neema ya Baba inatosha na Mungu anabariki maisha yako. Wanasema watakwenda kwa miguu wala hawatachoka. Miguu yao watakapotembea, Mungu atakuwa anawalinda, atakuwa anawabariki, atakuwa anawahifadhi, atakuwa anawazingira, maana watakuwa wanaenda na kibali cha Mungu kitakuwa juu yao. Neema ya Mungu itakuwa inawaongoza, uwepo wa Mungu utakuwa juu yao. Asubuhi hii tunatangaza neema ya Mungu, uwezo wa Mungu, kibali cha Mungu, uwepo wa Jehova, ukuu wa Mungu, mkuu wa Mungu wa Israeli, ukulinde, ukubariki, ukuhifadhi, ukuzingire. Nasema asubuhi njema kabisa, pokea neema ya Mungu, pokea uwezo wa Mungu, pokea kibali cha Mungu na ushindi wa Mungu kuzingire. Lolote unalolifanya leo libarikiwe. Uwe na wiki iliyo baraka, na pia wikendi hii iwe ya kuinuliwa. Tunapoanza juma lingine pia liyo la baraka, Jumamosi yako hiyo ya anga na tena ya baraka tele. Mungu akupe nguvu, akupe uwezo, Akupe kibali, akupe ushindi, kwamba akupe nguvu mpya, utembee katika neema yake popote utakapotembea wikendi hii. Neema ya Baba ikutangulie na kibali cha Mungu kikuongoze, na rehema za Baba zikae na wewe. Roho wa Bwana akutangulie. Pokea neema kutoka kwa Mungu na uwezo wa Mungu. Watakapochoka watu, wewe usichoke. Watakapozimia watu, wewe usizimie. Watakapokwama wengine, wewe usikwame. Barabara yako inyoke, barabara yako ikainuliwe. Asubuhi ya leo Bwana bariki biashara yako, inuliwe utokapo tena uingiapo. Neema ya Baba ikutoshe, kibali cha Mungu kikuzingire, maana yeye ni Mungu wetu. Baba akulinde na Bwana akubariki. Tukuze Mungu wa Israeli kwa ajili ya msikilizaji wetu popote alipo, kwa neno alilolipokea asubuhi hii njema kabisa. Mlinde, umbariki, umzingire na kibali chako kikae na yeye. Nani kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mpenzi msikilizaji wetu, nashukuru Mungu kwa uhai na uzima, maana utajiri mkubwa tulionao ni uzima ambaye Bwana ametupatia. Hiyo yamaanisha Bwana asikuacha, kulinda, kubariki na kuonekanie, na uwe na baraka tele. Tumetamba mitandao ya kijamii na tunaomba hivi kwa neema ya Mungu na kibali cha Mungu pia tupate neema ya kupenyeza kufika FM. Hiyo yamaanisha tumekuja mbele zako kwa moyo mkunjufu na kwa mikono miwili. Simama na kituo hiki na till namba yetu ni 4561468 na Bwana akubariki sana. 4561468 ndiyo till namba yetu. Endelea kuombea kituo hiki na kusimama nasi na Bwana akutende makubwa. Jina langu ni Mathew Ndeva na kipindi ni Kisima cha Matumaini ndani ya Radio Fortune Africa. Asante na karibu. Kwa heri ya kuonana.